Kwa hivi sasa tuna mambo mengine hapa studio na tutazungumzia harakati za uchaguzi wa Burundi. Uchaguzi ambao unawakutanisha viongozi saba ambao watawania nafasi za uraisi, lakini vile vile kutakuwa na uchaguzi wa wabunge na hali kadhalika madiwani. Kampeni za uchaguzi zimeshafunguliwa tangu Jumatatu na kivumbi kimeanza kuwaka moto, licha ya kwamba Burundi nayo ipo katika nchi ambazo zenye maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, wa virusi vya ugonjwa wa COVID-19, lakini bado shughuli za kampeni na mikusanyiko imekuwa ikiendelea kama kawaida, ingawa tahadhari wamekuwa wakichukua kwa kuosha mikono na kujitakasa mikono kwa kutumia vitakasa mikono, lakini bado mikusanyiko imekuwa ikiendelea kwa kiasi kikubwa. Picha hizo unazoshuhudia hapo ni za harakati hizo za shughuli za kampeni ambazo zimeanza tangu Jumatatu. Makundi ya watu vijana yakiwa yamejitokeza barabarani kuhakikisha kwamba wanatekeleza haki yao ya kidemokrasia, ambapo kura zitapigwa tarehe 20 mwezi huu, mwezi wa 5, kwa maana kwamba watachagua kiongozi wanayemtaka. Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa tuko naye kwa njia ya Skype. Tutazungumza naye kufahamu haya ambayo yanaendelea nchini Burundi. Habari za asubuhi Saidi Msonga.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje huko ulipo?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Nashukuru sana kwa kujiunga nami asubuhi hii. Tunazungumzia swala la uchaguzi wa Burundi. Uchaguzi ambao unakuja wakati huu dunia ikiwa katika janga la mapambano ya ugonjwa wa COVID-19. Na mpaka hivi sasa tunazungumza watu takribani milioni 3 wameambukizwa na watu zaidi ya 200,000 tayari wamekufa na ugonjwa huu. Na Burundi na kifo imeripotiwa kifo cha mtu mmoja, lakini bado wakati shirika la afya duniani likitoa tahadhari na hatua za kuchukua, wao wameingia katika harakati za uchaguzi. Unadhani kwako hili lina maana gani?
Ni jambo ambalo limewastajabisha wengi hasa mamlaka za afya za ulimwengu, kwa sababu katika mazingira ya sasa, japo kwamba Burundi haina maambukizi makubwa, lakini kitendo cha kuruhusu mikusanyiko mikubwa ya watu hasa za kisiasa kama za kurudia ni jambo ambalo linaweza likaleta athari kubwa sana kwa wananchi, kwa sababu kweli kwamba ugonjwa wa COVID-19 upo nchini Burundi na tayari imekwisha ripotia kifo cha mtu mmoja, lakini kauli iliyotolewa kutetea jambo hili na msemaji wa serikali ya Burundi ni kwamba Burundi iliyobarikiwa na Mungu, kwa hivyo wataendelea na shughuli japokuwa kuna janga la COVID-19. Kauli kama hii kutoka kwa serikali ndio imewapa kibali shughuli za mikutano mikubwa ya kisiasa kama tulivyo katika kampeni za uchaguzi wa urais, mabunge pamoja na madiwani kuendelea, jambo ambalo wataalamu wa afya duniani na hata wanaharakati ya kijamii nchini Burundi wanaona kwamba baada ya muda mfupi linaweza likasababisha janga kubwa sana nchini Burundi. Kwa hiyo ni jambo ambalo wengi wamelipokea kwa tahadhari kubwa sana.
Sawa sawa Saidi Msongo, unadhani wangefanya nini wakati huu wanataka kutekeleza jukumu kubwa la demokrasia na tarehe ndo hizi ambazo zimepangwa na rais anamaliza muda wake, lingefanyika nini ili kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyika kwa uchaguzi?
Jambo la muhimu ni kwamba swala la kisheria kulingana na katiba ya Burundi kwa tarehe iliyopangwa tarehe 20 mwezi Mei, lakini kulingana na dharura kwa sasa kufanyika ili siasa wachukue tahadhari wao wenyewe, pia wahimize wafuasi wao wananchi wanaohudhuria mikutano walau kuwe na wa hata uvaaji wa barakoa ili kuweza kuwakinga watakaokuwa wamekutana katika maeneo ya mkusanyiko. Lakini kile ambacho tunakishuhudia kusanyiko hiyo, wagombea wenyewe wanaonekana wakivalia Askari wanaolinda na barakoa wanaohudhuria mikutano mijumuiko mikubwa au pia hawajavaa barakoa wala tahadhari yoyote. Kwa hivyo hapo wanapoweza panapojitokeza tatizo, wanaweza wakalaumiwa kwa sababu haswa wahakikisha wanawapa tahadhari wanaogombea, lakini na wanachama wao kuchukua tahadhari za afya kujikinga wakati wakiendelea uchaguzi mkuu. Kingine ni yenyewe ya kuratibu mikutano na utaratibu ambao uliozoeleka, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya maeneo barabarani ambayo mambo kuzuiliwa na bado kufanyika ambapo watu wasiweze hili la Corona.
Saidi Msonga, kama unavyoelewa siasa zetu, siasa za Afrika namna zilivyo, wagombea saba wamejitokeza katika kuwania kiti cha nafasi za uraisi. Lakini mgombea wa CNDD akionekana akipewa nafasi kubwa sana ya kushinda uchaguzi huu. Unadhani kuna ule usawa wa kufanya kuwashawishi wananchi katika kuhakikisha kwamba hiyo tarehe 20 mwezi wa 5 patakuwa na mazingira ya mazuri ya usawa katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi atapata nafasi ya kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka?
Kimsingi matarajio ni uwe huru na wa haki, ingawa bahati mbaya nyuma ya pazia huwa na matukio mbalimbali. Kwa mfano, hali ya kisiasa nchini Burundi, mgombea wa chama tawala CNDD FDD Bwana Evariste Ndayishimiye inaonekana kwamba ana nafasi ya kuweza kushinda katika huu ukimlinganisha na wagombea kutoka vyama vya upinzani, kwa sababu mgombea pekee ambaye anaonekana sana mkono ni Bwana Rwasa ambaye yeye muungano wa vyama vya upinzani. Pia kuna wagombea wengine takribani, akiwemo pia rais wa zamani wa Burundi Bwana Ndayizeye, ambao pia wametokea kuwania nafasi hiyo ya urais. Kana kabisa vyama vya upinzani kwa ujumla wao vilikuwa havina nafasi za umma kwa wananchi. Chama tawala CNDD kilikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya kampeni zake kuliko vyama vya upinzani. Kwa nafasi nzuri ya kuwa katika mazingira ambayo inaweza kupata ushindi mkubwa ukilinganisha na vyama vya upinzani ambavyo ndio hivi sasa naibuka na kuja kwa wananchi. Kwa hivyo wale tu wenye mawazo ya kwamba labda tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mbadala katika ushirikiano wakiviunga mkono, walio wengi bado sana inayokuja kuyasema ni sababu kwa muda mrefu hawa vyama vya upinzani shughuli za kisiasa nchini na hali yenyewe ilivyokuwa sasa baada ya rais wa anayeonekana Bwana Nkurunziza kutangaza wakati ule kuweza kuwania nafasi ya tatu, na ikasababisha kubwa sana ambayo kama vilitumia nguvu kudhibiti watu wote ambao walionekana kwa namna moja na nyingine na maagizo ambazo rais alikuwa. Sasa katika msingi ule kaibuka ikiwemo kundi mojawapo ambalo Imbonerakure. Ni kundi ambalo ni wafuasi ambao walikuwa wakifanya hujuma za wazi dhidi ya. Katika mazingira kama haya, na wapinzani sasa ndio wanatokeza, wanaonekana ni wapya, nasema mengi yanaonekana bado, lakini katika uchaguzi inapaswa uchaguzi huru na wa haki, kwa maana ya kila chama cha siasa ya kufanya siasa ya wananchi, nafasi ya kufanya shughuli ili wananchi watakwenda sanduku la kura kuwa na uamuzi hautaegemea upande wowote na kufanya maamuzi viongozi gani watakaowapanga kwa nafasi ya diwani, kwa nafasi ya ubunge, lakini pia nafasi kubwa ya urais.
Bwana Saidi Msonga, tunazungumza wakati huu lakini mtandao sio mzuri sana, tunakusikia kwa kiasi fulani.
Tuzungumzie swala la wagombea 7 ambao wamejitokeza kuwania nafasi ya urais. Kwa nini pasiwepo na kuunganisha nguvu kwa wapinzani na kushindana na chama tawala cha Pierre Nkurunziza?
Hilo ni tatizo ambalo vya upinzani wengi, kila mmoja amekuwa anataka yeye awanie na aweze kuchaguliwa. Ukiangalia mwanzo wagombea kuwania nafasi ya urais katika mazingira kama hayo ambapo vyama havina nguvu ya kufanya siasa, wagombea kumi walikuwa ni wengi sana kuweza kutoa ushindani wa mgombea wa chama tawala FDD, hudumu kama katibu wa chama FDD kwa muda mrefu, akionekana pia hudumu katika nafasi ya idara ya masuala ya jeshi na idara ya usalama Burundi. Kwa hiyo ilitakiwa wapinzani hawa waunganishe nguvu zao, lakini baada ya uchaguzi kupitia majina ya walioomba ikawa imewaondoa na kuruhusu wagombea. Hapo baadaye wale wakiwemo Jacques Bigirimana na Domitien Ndayizeye amua kwenda mahakamani ya Burundi, amua kupisha katika hilo cha kugombea bwana. Lakini pamoja na hayo wagombea hao ndani hawajawa na muunganiko mmoja, kwa sababu wengi wao wana mtu kama Agathon Rwasa ambaye amewahi kuhudumu ndani ya bwana Pierre Nkurunziza, kwamba ni mtu ambaye ana masuala ya uchaguzi yaweze kufanyika, na wao wenyewe bado hawasema wanaweza kuunganisha ndogo ili kutoa ushindani. Kwa hiyo hii inatoa nafasi nzuri zaidi kwa chama tawala CNDD kuweza kushinda katika.
Naam, nakushukuru sana Saidi Msonga kwa uchambuzi huo kuhusiana na siasa za Burundi. Nashukuru sana. Wakati mwingine tutafanya majadiliano haya kwa sababu bado kampeni zenyewe ndo kwanza zinaenda kwa juma hili tangu zianze kuzinduliwa Jumatatu. Nakushukuru sana, ingawa palikuwa pana shida ya mtandao kusuasua, lakini tumeweza kukupata kwa yale ambayo umeweza kuyasema asubuhi. Nakushukuru sana Saidi Msonga.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni Saidi Msonga na hasa tulikuwa tukijikita kuzungumzia siasa za Burundi. Tunazungumza siasa za Burundi wakati huu ambapo taifa hilo lenye watu takriban milioni 12 likiwa limeripoti kifo cha mtu mmoja na maambukizi yakiwa ni watu 11. Shughuli hizo za kampeni za kisiasa umeziona kupitia picha ambazo zilikuwa zikipita hapo, watu ambao walikuwa wakijikusanya ingawa wananawa kwa maji tiririka pamoja na kutakasa mikono yao, lakini ule msongamano wa watu ambao ndio ambao unaambiwa huenda maambukizi kama tahadhari haitachukuliwa, huenda maambukizi yakaongezeka. Wakati huu Burundi imeripoti kifo cha mtu mmoja. Tunarejea hapa studio kuendelea zaidi na zaidi, na kwa hivi sasa tunaangazia mataifa mengine duniani. Mataifa mengine duniani kutakuwa kuna nini? Lakini kwanza tupate matangazo studio, na kisha tutarejea hapa katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.